Hapa kwenye ziara hii kwa ajili ya kutembelea kivuko ambacho tulipewa ahadi na Mheshimiwa mbunge wakati wa kampeni za uchaguzi. Mheshimiwa mbunge ametuleta hapa wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buyagu kwa ajili ya kushuhudia, kuona shughuli zinavyoendelea kwa ahadi ambayo imetolewa. Ni kweli tumefika, tumekiona kivuko kipo, kiko kwenye utekelezaji kama ahadi ilivyotolewa na shughuli zinaendelea. Hivyo basi wananchi kwa ujumla pamoja na wanachama tuliofika hapa tumekiona na kweli tunamshukuru Mama Samia kwa jitihada ambazo anaendelea kuzifanya, kwani kivuko kiko kwenye asilimia kubwa ya kuonekana kabisa kwamba ni wakati wote kitakuwa tayari. Vile vile tunayo imani kubwa kwamba ahadi zote zilizotolewa na Mheshimiwa mbunge wakati wa uchaguzi zitakwenda kutimia, kwa sababu hili watu walikuwa wanalibeza kule nyuma kwamba kivuko hizo zilikuwa ni propaganda za kwenye majukwaa, lakini leo hii kweli tumekuja kushuhudia kivuko kipo, na sio kivuko tu cha Buyagu tu Misungwi. Vipo vivuko vingi ambavyo tumevishuhudia kule ambavyo Mama Samia ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kuvitengeneza vivuko hivyo.
Mimi ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazofanya. Kwa kweli nampongeza sana. Pia nampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema ndugu Hamisi Wagao. Nampongeza kwa kazi nzuri anazofanya kwa kivuko hiki. Kwa kivuko hiki kwa kweli tunasema hivi, ameokoa maisha ya jamii kata ya Buyagu na Tanzania nzima kwa ujumla. Nawapongeza sana.
Ambao tunawajengea vivuko vyao mahali hapa, wananchi wa sehemu takana Buyagu Mbarika. Lakini pia mahali hapa tuna vivuko vingine vipya vitano jumla. Tuna kile cha Buyagu Mbarika, tunajenga kingine cha Idina Kangala, tutajenga kingine cha Buro Bukondo, tutajenga kingine cha Rugezi Kisorya pamoja na cha Nyakalilo Kome. Na vyote hivi vivuko mahali hapa vimefika katika hatua ambayo ile kazi ya chuma iko mwishoni kabisa, na vingine vimeshafungwa na injini, na vingine ndo tunakaribia, imebakia hatua tu ya kufunga mashine zake injini na propulsion unit ili viende kufanya kazi maeneo husika. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuamini sisi wakandarasi wa ndani. Ni imani kubwa sana ambayo tunaipokea kwa shukrani nyingi sana. Na sisi kuendelea kumfanya endelee kutuamini, tunafanya kazi kwa kiwango kikubwa cha kimataifa kabisa, na kazi yetu ni nzuri. Tumefanya kwa miaka mingi sana, zaidi ya 30 sasa, na zinajisemea zenyewe kwa ubora wake. Na tunapenda tu kuomba kwamba vivuko vyote hivi vimefikia hatua nzuri ambayo mmeiona hapo, ila pia tunaamini vingefika hatua nzuri zaidi kama mchakato wa malipo ungekuwa vizuri. Kwa tunaomba kutumia nafasi hii kuiomba serikali yetu pendwa kwamba tusaidie kwenye eneo la malipo ili tuweze kukamilisha kwa wakati ule ambao ungefurahisha wao na wananchi pia kwa ujumla.
Kandarasi wetu Marini Songoro Marini ni kandarasi mzawa mzalendo, ametuvumilia vya kutosha. Mkataba wa kivuko hiki ilikuwa kinatakiwa kikabidhiwe mwaka jana mwezi wa 6, lakini imeshindikana, kwa akaongezewa muda, na mpaka sasa hivi kila kitu kipo, injini mnaziona zipo, kila kitu kipo kwa ajili ya feri hii. Kwa hizi feri malipo yake juzi amepewa certificate ya bilioni 1.6 na certificate nyingine ambazo mimi nimeshuhudia, waandishi wa habari, certificate za bilioni 8. Mimi mwenyewe nimekwenda Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Fedha, na kamishna wa bajeti tulikuwa naye akaniahidi. Hapa sasa hivi wamefunga, walikuwa wanamalizia kufunga hesabu za mwaka uliopita, lakini hizi tarehe alituahidi mpaka tarehe 10 na leo ni tarehe 12. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi atalipwa, na kama atakuwa hajalipwa, moja ya kazi ya wabunge ndio hii tunakwenda kushughulikia. Kwa waandishi wa habari, ili jambo wala msiwe na tatizo nalo. Serikali pesa inazo, lakini zinakwenda kwa miradi zilivyokuwa zimegawanywa. Kwa hiyo tayari kwenye bajeti yetu sisi 2024, 23, 24 miradi hii yote imo na pesa zake zipo. Na mradi huu sasa hivi tunavyozungumza tunakwenda kwenye bajeti nyingine ya 24, 25. Kwa madeni yaliyokuwa yamebakia ya nyuma ambayo yanatakiwa kulipwa makandarasi, mliosikia kwamba kuna madeni ya ndani na ni pia pamoja na Songoro Marini. Hizi kwa serikali ni pesa ndogo sana, bilioni 11. Na uhakika mama yetu atalipa hizi pesa.